Ukiwa na makeup na ukiwa kawaida, wapi unapendeza
Kote kote. Yaani makeup mimi kwangu kama inaongezea tu. Ukinikuta leo hakuna tofauti na makeup. Mimi mkali.
kabisa? Wewe
Kali, pisi kali, pisi kali kutoka Bukoba. Unajua watoto wa kanda ya Ziwa wewe?
siwajui vizuri
Ala, uliza uambiwe. Watoto wa kanda ya Ziwa sio masiara. Alafu haswa Bukoba.
eh.
Bukoba kuna watoto fulani hivi hatari. Kama unavyoniona. Sema mimi ni modo wao, wenyewe wako manene manene hivi yameshiba, yamejaa. Sasa modo wao ndo mimi.
Ndo maana unakuja kwa Bitoke, umefanana naye,
Umeona? Bitoke. Wewe Bitoke nimemzidi mimi.
lakini mmefanana paka macho
Ni ndugu yangu, sema nimemzidi. Mimi mkali.
eh?
Bitoke ukinisimamisha naye hapa namtoa knockout.
Kabisa.
Ah, usinitanie.
Boyo anaokumiliki kwa siku anakuachia shilingi ngapi?
Boya ananimiliki inategemea kwa sababu kila siku inapanda. Mezani naweza nikaamka nikakuta kwa siku ameacha milioni 2, yani hiyo ni ndogo per day. Siku inayofuata unaweza kukuta kaacha milioni 5. Tunaenda mbele, kuna siku nishaamka nikakuta kaniachia kibunda kabisa cha milioni 10 pap. Alafu hajaongea wala nini. Nikakuta text tu, mama, ukiamka angalia mzigo uwapo.
Unampaga nini
Nampa vyote.
eh? Njia ya Buza,
Kwa Buza kwa Lulenge.
kumbe unapajua
Kile kituo nakifahamu.
we, na kibao unapita barabara.
Nilishaendaga. Kile kituo nakijua kile bana. Kile kituo nakifahamu vizuri. Nilianza kukisikia nikasema isiwe kesi, acha nikapite nipaone.
Mziki mzuri ni mziki gani?
Mziki mzuri ni mziki ambao ukiusikiliza hata kama hujui lugha inayoimbwa hapo, hata kama humjui ni nani anayeimba hapo, unaanza kuenjoy. Yaani hata kama ni labda kipofu amekaa anasikiliza tu ule mziki unapigwa hapo. Yaani mwenyewe anausikia mpaka moyoni, anaanza kuenjoy, anaanza kufurahi, yani mwenyewe unakuta anaanza kutikisa kichwa. Ni mziki ambao unapenya kichwa, anatikisa kichwa.
Anatikisa, anaanza kutikisha kichwa kichwa,
Sikiza sasa, ni mziki ambao yani mtu akiusikiliza ni unapenya, unaingia mpaka kwenye mishipa ya damu, yani unagusa mpaka moyoni. Ndio huo mziki mzuri.
We huku anatikisa kichwa.
Huku kichwa kinatikisika. Lazima kichwa kitikisike. Wewe ushasikia mziki mzuri afu usitikise kichwa.
Ah, kichwa sijui mimi katikisaga kichwa mimi miguu,
Unatikisaga nini? Mfano Hoi, hii hapa ngoma yangu mpya Hoi, ni mziki mzuri sana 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 sana. Wewe ulivyosikia ulitikisa nini?
mimi mwili mzima. Na kwa nini hoi?
Hoi kwa sababu hoi kwenye mapenzi. Sawa. Unajua kuna muda kwenye maisha unaweza ukafikishwa mahali kwenye mahaba mpaka wewe mwenyewe ukasema ah, hey bwana. Ukisikia watu wanasema habari sijui mimi yani mapenzi yamenitenda, nalia, nimeachwa, mtu wangu haeleweki, maana nimechitiwa. Yaani unaweza ukamsikiliza ukaona huyu anaongea habari gani huyu? Anaongea nini huyu? Umeona, ndo hoi. Yani ukiwa umeshafikishwa kwenye mapenzi, yani ile juu kwenye kilele, una enjoy mpaka ni watu wakikwambia jamani wewe sisi tunakwambia chukua tahadhari, unajua wanaume hawa hawana guarantee, muda wowote utakuta si shoga yako akakuchukua, unamwambia huyu anaongea nini huyu? Yani hapo uko hoi chakali umegaragazwa.
Wewe hatari, gonga kidogo mwenzangu eh.
Ndivyo hivyo ninavyozungumza kwenye Hoi. Kwa hiyo goma hilo hapo Hoi ni hatari. Yani ukisikiliza huo wimbo wewe mwenyewe unasema yes, yes, yes.
Unajua hii sauti wakati naisikia nikasema hii sauti bora inanikosha sana. Kwanza nikaanza na mwili kidogo, nikajikuta mimi nafuata melody, naimba naimba mzee mwenzangu, na kichwa nikatingisha.
Na kichwa ukatikisa.
Nilipotingisha kichwa sasa ikaja hisia nyingine. Ai, sauti ingekuwa chumbani mzee mwenzangu anafaidi.
Acha masiara. Kwa ndo akili ikakupeleka huko.
Mwenzangu we.
Ila lazima uende huko. Unajua ngoma kali kama hii ukisikiliza lazima yani unaanza kupata picha, I say I wish niwe na mtu fulani hapa nimdedicate asikilize au tucheze wote au nifanye hivi. Unajua ndivyo tunavyozungumza. Mziki mzuri, afu nyimbo yote ya mapenzi ukisikiliza lazima umwaze bebe aliko, hata umtext, hata umpigie. Mfano ukisikiliza Hoi, usinitanie. Lazima wewe mwenyewe utajikuta unamtext baby bwana uko wapi, au unamdedicate. Sikiliza goma hilo, ana enjoy. Wengine huwa wanasema kwa maneno. Upcoming yoyote kwa sababu ndo anakuja hawezi kusema ngoma yake mbaya sawa, lakini unatakiwa na wewe utazame ili uthibitishe hicho anachokisema kwamba ni kweli ama sio kweli. Sasa mimi nasema ni kweli, alafu pia uende ukathibitishe. Ukitazama hiyo afu ndio utaelewa kwamba ninachozungumza ni ukweli. Mbona unaonaje?
Mimi nakuona kama Lulu Diva hivi.
Ludiva ndo nani kwanza? Ni nani Ludiva?
Yule Diva.
Simjui Ludiva.
We.
Ni nani?
Unasema?
Ni nani Ludiva?
Eh?
Ludiva ni nani?
Yule msanii yule mwanamke hivi anaimba imba.
Anaimba?
Juzi kituka tu IP yake, hujamjua?
Hata simjui, ila sidhani kama unaweza kunifananisha naye.
Kwa nini?
Sifanani na hao watu wa bongo, si wasichana wanaimba bongo, sifanani nao kabisa.
Kabisa. We.
Sifanani nao.
Kwenye mapenzi
yani mimi hapa unaweza kunifananisha, ukanifananisha na Rihanna, ukanifananisha na Beyonce.
Wewe huyo.
Mimi nifananishe na watu kama hao. Lakini unanifananisha na nani sijui nani.
Wewe kama wewe.
Come on.
Sijasikia vizuri umesema
Come on. Nifananishe na watu wa mbele huko, wasanii wakali wa mbele huko. Usinifananishe na sijui nini, sijui Diva ni nani. Mimi simjui.
Eh?
Simjui.
Kwenye mahusiano yako unapata changamoto gani?
Mimi kwa kweli napendwa sana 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 sana. Yaani napendwa sana na napata bahati ya kupendwa, Wananitekea, lakini tatizo changamoto inakuwaga ni moja tu. Umeona? Changamoto inakuwa ni moja. Unajua nina jinsia ya kiume.
We.
Yaani ukiniangalia usoni hivi ni tofauti na huku chini.
Kopa nikikufunua
Nina jinsia ya kiume. Kwa hiyo Hiyo ndio inakuwaga changamoto kubwa.
Mambo duble duble. Ipi inaofanya kazi? Tusimame hapo kwanza.
Hiyo jinsia yangu ninafanya kazi.
Zote mbili.
Iko ni moja lakini ni ya kiume. Usoni niko vizuri kama wa kike.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Patamu hapo mzee mwenzangu. Kwa unamaanisha kuna jinsia moja ya kiume. Sawa. Lakini nayo inafanya kazi.
Yeah.
Sasa na huyo mumeo ndani unampa nini mzee mwenzangu?
Ndio maana nimekwambia ni changamoto.
Unampa nini?
Wewe ni changamoto, yani ni kipengele. Nampa kinachokuwepo lakini ni changamoto.
Nini iko?
Wewe. Jamani, ndio hicho kinachobaki, inabidi tugawane. Inabidi tugawane. Yaani hiyo ndio inanipaga changamoto kwa sababu wengi wanajikuta hawawezi.
Mzee mwenzangu Chale.
Yaani tukifika hapo tu kweli anakuja vizuri, tuna date vizuri mwanzo, lakini tukija tukifika kwenye hatua hiyo tu basi nakosaga mahusiano.
Mzee mwenzangu Chale. Mimi nimeachwa njia panda mzee wangu. Kabisa nikanipeleka Buza kwa Mbange, akili yangu yote. Baba yote kaihamisha. Una jinsia ya kiume na kuuliza sasa mzee mwenzangu. Tuchukue mfano. Sawa. Una jinsia ya kiume. Wewe unakaa na mume ndani. Sawa. Huyo mume anakuhudumia tena anakuambia anaacha hela nyingi ndio maana. Anapita njia gani akitaka haki yake ya ndoa na unaishi naye? Hapo mzee mwenzangu.
Hajawa mume sasa. Hajawa mume.
Basi hilo danga unaolala nalo ndani.
Sio danga.
Basi hilo mume unaokaa naye ndani unamkosha vipi? Mtu kutoa hela yake mezani kuiacha majukumu sio masaya.
Wewe alokuambia unakaa naye nakaa naye ndani nani?
Si umesema mwenyewe?
Saa ngapi?
Umesahau dada?
Saa ngapi nimesema? Mimi huyo mtu huyo tunakutana. Ni boyfriend wangu. Lakini sasa mwisho siku mtihani unakujaga hapo. Ila siku hizi nimejifunza kuna namna ambayo tunafanya kwa tunaenda sawa, tunaelewana.
Namna gani?
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuaga, unajua. Yani waga inakuwa ni kipengele sana. Sema fresh, tunajua ambavyo tunaishi, kinachobaki ndio hicho cho huwa nampatia. Ndio hivyo kinachobaki huwa nampatia hicho hicho.
Kwa hiyo sasa utakuwa kuniambia unampa iko iko.
Yeah, inabidi iwe hivyo kwa sababu nitafanyaje? Na nimeshakuwa mara nyingi nakuwa na watu kadha wa kadha kadha wa kadha, akija akikuta hali hiyo anabwaga anabwaga anabwaga. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi nijifunze namna ya kuishi na jinsi nilivyo, ya kuishi na ili kuwa na mahusiano. Basi kinachobakigi ndio hicho wanampa.
Si nikutoe mamdogo. Alafu nitakurudisha mzee mwenzangu, sawa?
Ndio.
Mbona una kakaako katoka Bukoba na hela zake za ndizi tushauza.
Na kahawa.
Anahangaika mwenye wifi Don Masha. Wewe utaichukuliaje hilo swala? Wewe ndio wifi sasa ile unatambulishwa ndwe.
Ah, sijui. Wapi siwezi hata kuruhusu. Don Masha siwezi kuruhusu hata mara moja. Ambaye wanacheza cheza hivi wanawake wale, sina mjua wanacheza cheza vichupi chupi cha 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 nje hivi.
Ananyonya huyo.
Nyonyo nyonyo, wapi siwezi kuruhusu kakangu akamchukua Don Masha wewe. Ndamtafutia tu mpango mwingine, sio Don Masha.